Nauza machungwa, nauza machungwa, moja shilingi 100, mawili 50, ntatiti tarara, mawili 50, nauza machungwa, titala titala, kaka, nauza machungwa,
Wewe
wakati wa uhai wangu
vipi bwana?
salama tu za nyumbani.
Kwema? Naona mihangaikoni.
Mimi ndo ninakwenda katika mihangaiko yangu huku, nikitoka zangu huku nije kupumzika nyumbani.
Sasa unaambiwaje?
Ndio
Binadamu kuhangaika.
sawa sawa kabisa, hilo ni jambo la muhimu hilo.
Sasa bwana, ndugu yako na tatizo. Ndugu yako nimekwama.
Umekwama wewe, umekwama wewe. Tatizo la kukwama baba, wewe tu jambo dogo tu mimi. Hilo ni jambo dogo tu bwana wewe. Sasa mimi sina kusukuma.
Hapa, sio hivyo.
Kitu gani? Ndio.
Ndugu yako na tatizo. Tatizo langu buku tu.
Unakuwa unataka buku tu. Sasa mimi ndogo ndogo mimi sina bwana. Sasa sikiza nikwambia kitu kimoja, nikusaidie jambo moja sasa. Wewe una shilingi 5,000 nikupe mwekundu wewe.
5,000.
Nikupe 10,000 mimi. Maana binadamu kusaidiana bwana. Sawa kabisa. Wewe unataka kuharibu mambo tu bwana. Kama tia mambo. Sawa. Sasa hapo mimi nasema
Mungu akubariki.
Asante sana, naona nina godi sema. Naona nina godi sasa.
Hatupo pia kuongeza.
Sawa sawa, mimi nashukuru. Basi sawa bwana.
Shukrani bwana.
Ndio. Sasa nita kidemdemu huyu. Hey, unaye huyu? Eh?
Bwana sawa. Kwani umenipa shilingi ngapi?
Mimi nimekupa shilingi 10,000 mwekundu wewe.
10,000.
Nakupa nini? Nimekupa 10,000 wewe.
2,000.
Sio shilingi 2,000.
Ah bwana. Hebu angalia.
Sasa wewe umesikia? Hizi shilingi 10,000. Hii shilingi 10,000 pumbavu wewe. Hebu cheki mwenyewe kwanza.
Ndio 10,000. Si angalia vizuri bwana.
Kitu gani ambacho cha kukufanya wewe mpaka kuonekana mimi kama mimi sijawahi kudhulumu bwana.
Bwana, mteme ukimpa mtu hela.
Sasa kumbe na kamatia sasa huko. Kamatia huko.
Shukrani.
Mimi mambo kijinga sipendi bwana.
Asante bwana, mimi nashukuru.
Ndio sote godi yani. Ndio. Mama yangu, mama yangu. Manake milipuo yote milipuo ndo hii. Ulimboka huyo acha Mungu. Kashapotea huyo ndio ulimboka mwenyewe huyu ndio ulimboka huko. Kashapotea.
Ndugu yangu, naomba unipigie hiyo kazi. Ni kazi ya mwisho kwangu na kwako, na endapo tukimaliza hii kazi, nataka tutoke twende hata Beba, unaelewa, tukale upepo, then turudi.
Fungua mlango. Unafungua, fungua mlango. Fungua mlango. Oya, oya. Fungua mlango. Oya, oya, fungua mwenyewe. Oya. Oya. Fungua mlango. Oya, oya, fungua mwenyewe. Oya.
Hello?
Diki ndugu yangu Diki. Uko wapi Diki?
Mimi niko njia naelekea msibani.
Nimevamiwa kaka huku nyumbani.
Umevamiwa?
Inaelekea watu habari nzuri na mimi.
Au shemeji atakuwa amefumania, maanake simu zake kama nilikuwa sizielewi.
Ni majambazi kaka.
Majambazi?
Msaada wako, msaada wako.
Ah, dakika 0 basi nakuja kaka sasa hivi.
Oya, niambie.
Bosi kubwa, design kama tushafika maeneo, alafu mshikaji kama kastukia chezo hivi, kawai kafunga mlango. Yaani hivi ninavyokuambia tunashindana kusukuma mlango, hataki kufungua yani.
Sikiliza mwanangu, katika maisha hakuna kitu kizuri kama kujiongeza pindi inapotokea situation kama hiyo. Na kuamini na imani nawe pia unaniamini, na ndio maana tukapeana majukumu kama hayo.
Tunafanyaje sasa?
Fanyeni nilichoagiza.
Okay, barida. Vipi wewe Noa ile ushaisaula au?
Sasa kwa fikra zako unadhani naweza nikaikosa?
Eh, kaka.
Diki. Uko wapi?
Ndio nakuja kaka, niko na maafande hapa.
Fasta kaka, fasta.
Dakika 0 tutakuwa tumefika tu mitaa ya karibu. Eh?
Mlete simu, lete simu, lete simu. Halo. Halo. Emu, tunakuja sasa hivi, acha pressure, acha pressure.